Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. I'm always grateful for your support. I don't take it for granted. Thank you so much. Yeah, let's get into the video. The video for today is so educative. Listen to it up to the end and you will get something. And if it will be of so much importance for you, just share it to your fellow friends. Okay. Kuna historia watu hawajuangi hizi nini kutake precautions like kuna cases mingi mnaona kwa mitandao, kuna cases mingi za the ladies working in Gulf countries. Wakifika Kenya unasikia msichana amekaa for like 2 weeks ama one month ama 2 days amekuwa mgonjwa, then unajiuliza why. Mtu unapata labda ameingiwa na ugonjwa kama ajui, ameishi na hiyo ugonjwa akiwa Gulf for all those years, kama ni 2 years ama 3, then akifika Kenya ndio inamlemea. Reason ya kwanza ya kumlemea akifika Kenya, unapata kitu ya kwanza haendi kuona daktari, haendi hospitali apimwe, angaliwe afya yake venye iko. Na mnaelewa maisha ya Gulf venye saa zingine ni tricky, saa zingine hata unapata mtu hapati jua, hmm? Na jua tunajua ni mzuri vitamin D, then unapata mtu hapati hiyo vitamin, hmm? Unaweza kaa kwa nyumba like a year inaisha ukiwa kwa nyumba hujaiona jua, unaona? So it's so good mtu ukifika Kenya ama to your African country ama wherever, umake sure umevisit a doctor, uelezewe afya yako venye iko. Kitu ya pili, ukifika usirush kukula anything yenye unapatana tunayo, eti ulikuwa umemiss githeri unaanza kukula tu githeri. No, take your time. Kula hata food yenye iko light like rice, kaugali kidogo ka light. Haya maji usikunywe ya home ama ya tap. We nunua, utaweza afford kununua tu maji hata ya 5 liters ama 10 liters. Ukunywange tu hiyo maji for some time ndio uendelee kuadapt to system ya your country, climate nini, kila kitu. So watu wanarush, unaenda tu unafika, ushachukua maji ya tap, umekunywa, system yako haijazoea hiyo lifestyle, unataka kupeleka mwili mbio. Mnaelewa chakula za Gulf hazikuangi strong. So na alafu African countries chakula zao ni healthy na ni very strong, ni chakula mzuri na fresh. So inafaanga mtu utake your time first, usirush kukula kula kula kula. Hizo sana sana pia zinachangia. We kunywa maji yako yenye umenunua, kunywa kunywa for some time, ndio system izoee na iadapt hiyo nini, the environment. Then sasa unaweza kula vitu zako zenye unataka after 2 weeks, a month utakuwa sawa. Yeah, alafu kitu ingine, mtu akiwa Gulf unapata unatumia chemicals mingi sana during cleanings. Unapata like using Clorox. Clorox ni very nini strong na ni dangerous. Haufai kuweka nini Clorox mingi kwa wakati unaitumia kuosha ama kufanya nini. Tumia tu ka drop. Alafu hiyo Clorox, wacha niwachanue kitu moja. Wakati unaitumia, before uitumie, ukifungua, unasikianga like kuna smell inakugonga very strong. Ujue hiyo smell ume inhale. So unafanga, unachukua chumvi. Unachukua chumvi hata kama ni kijiko moja ile kubwa. Unachota hiyo chumvi, unaweka kwa hiyo Clorox. At least inainini, inai neutralize at least kidogo. Then tumianga ka drop. Usikuwe ukitumia Clorox mingi, tumia ka drop ku avoid ile ku inhale chemical mingi kwa mwili. Juu pia hiyo pia inachangia, inaenda inajificha tu kwa chest, kwa kifua. Unafika home unaanza kusema kifua inakuuma na hujui reason. Reason ni hizo chemicals. Aya, kuna chemical ingine ya green, ile ya kuosha floor ya choo. Pia hiyo inakuanga very strong na iko na harufu ingine pia strong sana. Pia hiyo hufai kutumia mingi.
Na hufai kuimix na anything, itumie ikiwa peke yake, alafu tumia kidogo, kachote tu kadogo, juu kanakuanga strong, kana nini, kanashika haraka. Osha nako kakiwa kadogo hivi. Alafu kuna wasee wengine wanatumianga Dettol, wana mix na Clorox, that's very wrong. Usitumia, usimix hizo chemicals na anything. Tumia hiyo chemical peke yake. Kama umeamua kutumia hiyo ya green, usimix na anything. Kama ni Clorox, usimix na anything. Tumia ikiwa peke yake. Clorox ukimix na Dettol, hiyo ni sumu ingine umejitengenezea hapo, hata inaweza haribu macho. Imagine inakufanyisha kipofu dakika moja tu, unafungua macho hivi hauoni anything. So msikuwe mkimix Clorox na anything. Mambo na Dettol, tumia Dettol. Kama kuna pahali unafaa kutumia Dettol, use Dettol ikiwa peke yake. Pahali unafaa kutumia Clorox, use Clorox peke yake. Alafu tena kitu ingine, let's avoid kuishikashika hii Clorox na mikono. Mnafaa unaongelesha tu boss wako, unamwambia akununulie gloves. Sababu hii Clorox, sijui kama mmenotice, mmeipatana na mtu anaishika na mikono, venye inalipuanga mikono, ina crack kama kitu ingine. And the more you are using it, just imagine using Clorox for 2 years na kwa mikono mitupu unashika tu hivyo na plain hands, inaendelea kukukata mikono, mikono ina crack, ina crack. Then the more inaendelea kucrack juu unaishika like every day, the more inaingia kwa blood stream. Hiyo Clorox inaingia na ni bleaching agent. You understand how strong is that bleaching agent? Kitu unaweka kwa nguo ama mahali popote tu ina change color. What's that? Ikiingia kwa blood stream yako, si obvious italeta mashida mingi. So the more unaitumia with your bare hands, the more inaendelea kuingia kwa blood stream kama haujui. So let's avoid touching this thing. Hata boss akiforce eti he or she can't afford the gloves, mwambie hii I can't touch. Usitumie, hata si must umwambie you can't touch. Kama anaendelea kuinsist tumia, we pia kuwa mjanja, know how to use it. Unapata mabosi wengine, mtu anakuambia tumia Clorox kwa vyombo. Niambie utumie hii Clorox kwa vyombo za plastic, itawahi toka lini? Si bado mtaikula kwa chakula? Mnakula vizuri sana juu Clorox kuiclean iishe kwa vitu za kukulia chakula ni very tricky. You can't rinse. Na tuseme like times za Ramadhan, wakati mtu umechoka, you can't make eti kuosha vyombo yani urinse, urinse, urinse mpaka umake sure hiyo Clorox imeisha kwa kila chombo umeosha nayo. Mi wengine sijui wanakuanga aje maboss. Mtu anakuforce tumia Clorox kwa vyombo, na ukiosha vibaya bado itawa affect nyi wenyewe tu hapo kwa hiyo nyumba, sababu mtakula chakula kwa hizo vyombo, mtapikia hizo sufuria, mtapikia nini, na bado upate ulikuwa umechoka hujaziosha vizuri, you see, bado inaingia kwa mwili. So mkuwe wajanja venye mnatumia hizi machemicals. These chemicals are very very dangerous, na ndizo unaona zinamaliza wasichana polepole. Ya wengine, najua wengine mabosi si wazuri sana, mtu ataweza kuwekea kitu kwa food nini nini, but hata hiyo ikiwa mostly yenye inamaliza watu wengi sana, wasichana wengi, unasikia mtu asha land hata hajamaliza wiki ameenda. Watu wanaanza kusema ni uchawi, ni uchawi. Zingine tuache kusema ni uchawi. Let's take precautions mapema, mapema ndio best. Tujue kucheza na hizi chemicals. Usieke mingi. Haya, saa zingine unaambiwa kama unajua unatumia hizi nini chemicals sana na maybe unaforciwa uzitumie sana, use mask. Haya, kwa wenye mtu una feel like suffocating ukivaa mask ukitumia hizi chemicals, tumia katudogo sana. Hebu tujipende bana. Hatuna maisha ingine, hatuna spares tuliacha airport tukienda nini Gulf. Hatuna. So tunafaa kulearn na kuelimishana. Haya, hatukulangi fruits sana. Unapata kuna watu wengi hawapati hata fruits. In case you come along na hizo nini fruits, ebu ziosheoshe ukimeza meza, meza hizo fruits mingi, kula kula kula, at least zinini mwili.
Zitengeneze mwili. Juu hii miili usipo treat mwili wako vizuri, nakuambia huu mwili utakulemea. So tujaribu kukula fruits, alafu kitu ingine pia salads. Salads are good. Ukipatana na hizi magreens, we katakata, usitake kujua zinaonjaje, just kula for the sake of your body and your health. Health ni ya muhimu sana. Ikiharibika huku, then utafanya aje ukifika Kenya ama Uganda ama wapi, mahali popote nyumbani? Ukifika nyumbani utasurvive aje kama mwili ushadhoofika? So tujitengeneze miili yetu sisi wenyewe. Ukipata cucumber mahali, kuna watu unapatanga anasema mi sipendi cucumber, just take it for the sake of your health. Osha cucumber vizuri, tafuna yote hata mzima. Hata kama inakuonjea aje, we kula, itakusaidia mahali. Hata wengine unapata wanafika makwao, unapata mtu hata hana damu ya kutosha, damu ni kidogo, unapata tu anaanguka na hivyo ndo ameenda. Anazirai tu hivyo. Anaenda kupima, unapata blood level iko very low, very low. Ana kitu ingine tena, ukiwa Gulf, kama ume feel like mwili imekataa, una feel like kuna pahali panakuuma, don't force your body kufanya kazi. You have a right to say I'm not feeling well. Upelekwe hospitali upimwe. Sababu issue itaweza patikana mapema, ukishapimwa shida ionekane penye iko, utibiwe na iishe. Lakini niambie umesikia mahali panakuuma, umeignore, umekaa tu. Then unamaliza contract, unaenda nyumbani, unakaakaa kidogo, unapata shida isha emerge na imekuwa, yani imepita hata stage. Unapata yani imezidi, shida ndio imekuwa kubwa zaidi. Yenye tu unge prevent ile time ulisikia tu pain kama ni kwa mkono, enda hospitali pimwa. Hao watu wagharamikie nini medical yako iko kwa contract, they have to nini to pay your bills for medical. They have to cater for your medical. So guys, we can avoid hizi kufa tu ovyo ovyo. Tutaweza avoid through kujichunga miili yetu, through ukienda nyumbani una make sure hukuli chakula ovyo ovyo au kunywi maji. Kwanza take your time. Kula food yenye iko light, yenye haileti constipation kwa mwili wako. Yeah, kuna zenye zinaweza kuletea constipation juu stomach yako haijazoea kubeba such food, such strong food. So let's take precautions. Mi najua hii itasaidia msee. Kuna wengine majedida hawajuangi hivyo venye mtu anafaa kujitreat akienda nyumbani. So wao unapata tu wamemaliza contract, mtu anaenda, anadhani tu amekuwa akiishi Kenya, anakula tu venye amepata watu wakikula kule. Unapata anakunywa tu maji ovyo ovyo. No, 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 no. Jaribu kujikinga mwili wako, jaribu kwenda hospitali, uangaliwe afya iko aje at least. Juu unajihitaji tena kesho yake na kesho kutwa yake na hapo mbele, maisha ya mbeleni. So ni vizuri to take good care of our bodies na kila kitu tu itakuwa sawa. Yeah, naamini nimetackle kila kitu yenye maybe mtu angekuwa anajiuliza na mi nafaa kufanya aje, nafaa kufanya aje. I think nimetackle kila kitu. Kama kuna kitu haujaelewa, you are free to ask, niulize kwa comment section and I'll have to elaborate more. Mimi nawaelezea sababu I have the experience and also my relative, one of my relative, yeye pia alifikanga home, hakuweza kufuata hizo rules za aende hospitali, akunywe maji special for some time. Yeye aka nini, akaanza tu hiyo maisha ya amechangamkia hii, amechangamkia hii. Yani aliponea tu. Alilazwa hospitali for a week sababu ya hiyo. So, na ni wengi wame experience hiyo, unapata hata wengine hawafaulu, wanakufa tu. Na yenye si poa, to avoid tu, at least mi naona watu watasurvive tu wakifuata the right procedure. Mtu ukihome, take precaution, jilinde, tunza mwili wako. We still need you guys. So thank you so much. Hiyo ndio information nilikuwa nawaletea, at least isaidie mmoja, wawili, watatu, na kila kitu itakuwa sawa. Yeah, nawapenda sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki kazi ya mikono yenu. Yeah, tunaombeana sana maisha marefu, ile bidii Wana Gulf wanatia, si ya mchezo. Wana Gulf wamesaidia familia zao na tunawaombea maisha marefu sana. Mungu awape strength na wabariki zaidi. Thank you guys for your support. For returning subscribers, I'm always grateful. For new subscribers, kindly support back, hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and stay blessed. Bye bye. Love you so so much.